Naibu Rais William Ruto anatarajiwa kuzuru kaunti ya Nyeri hii leo. Kwenye ziara yake, Ruto anatarajiwa kufanya mkutano na Wakenya kutoka sekta mbalimbali wakiwemo wafanyabiashara na wataalam. Clement Masombo yuko Nyeri kufuatilia ziara yake Ruto, na sasa tunaungana naye moja kwa moja na tufahamishe mengi zaidi kuhusiana na ziara hii ya maeneo hayo ya Mlima Kenya. Clement, karibu sana kwenye Yanayojiri. Hebu tufahamishe ziara ya Naibu Rais William Ruto inafanana namna gani kwa siku ya leo?
Naam, shukran sana. Ni kweli kwamba naibu wa rais William Ruto anatarajiwa kwa wakati wowote kutoka sasa kuwa atakuwa akitua katika eneo hili katika kaunti hii ya Nyeri, na kile kikubwa ambacho kinamleta leo katika kaunti hii ni kufanya mkutano na washikadau kutoka sekta mbalimbali, haswa wakiwa wafanyabiashara, ukizingatia kwamba naibu wa rais kupitia chama chake cha UDA wamekuwa wakisisitiza kwamba wao mfumo wao ambao wanataka wanapiga siasa nao ni mfumo wa uchumi, kuboresha uchumi kupitia mfumo wa bottom up. Na sasa ndio maana anasema kwamba wamekuja hapa leo kupatana na wafanyabiashara na washikadau wengine kutoka sekta mbalimbali wakiwemo pia wataalamu. Lakini kwa sasa nataka tu nizungumze na baadhi ya viongozi na raia ambao wamefika katika mkutano huu na watueleze tu wao hasa. Nianze na kiongozi hapa, huu ni mwaniaji wa kiti cha gavana katika kaunti hii ya Nyeri. Tunatarajia nini kutoka hapa tukizingatia kwamba wewe pia ni kiongozi wa chama cha UDA katika kaunti hii ya Nyeri? Anza na kujitambulisha tafadhali.
Asante sana kwa majina, naitwa Engineer Homo wa Matinga. Mimi ni mkaaji wa Nyeri na mimi ni mmoja wale wanao wanapigania kiti ya ugavana katika hii kaunti yetu ya Nyeri. Tumekuwa katika miaka ile 58 ya uhuru wa Kenya, tumekuwa tukiongea mambo ya siasa, lakini sasa imefikia wakati ambako tutakuwa tunataka tuongee mambo yale tunataka kufanyia wakazi wa Nyeri. Ndiposa leo tuko na kongomano ambako tunataka tuongee ile serikali ambayo itabuniwa na Ruto. Watu wa Nyeri watakuwa wanataka nini? Sisi tumesema viti tumekuwa tumeshikilia kama sisi watu wa eneo hili la kati tumekuwa miaka karibu 35 ya urais, lakini maendeleo ya kiuchumi, ya kisiasa na pia ya kifamilia tumeona tumerudi nyuma sana. Sasa tunataka tuanze kuongea, tuulizane ni nini ambaye tutakuwa tunadai katika serikali ambalo ilikuja. Uchumi, tunataka tuongee mambo ya uchumi, vile tutaunda uchumi na vile tutatumia kutumia hii mpango ya bottom up, vile tutafanya watu wa kawaida, watu wa hapo chini wafikiwe na maendeleo ya kiuchumi.
Na labda tu swali langu kwako ni tumesikia wakisema kwamba tukizungumza pale na David Ndii amesema kwamba siasa ambazo mnataka kufanya ni tofauti kidogo na zile siasa ambazo tumezoea, akisema kwamba kwa kimombo alizita kama politics of development ndizo ambazo zimekuwa zikifanywa awali, na kwa sasa mnataka kufanya siasa za kiuchumi, yani politics of economy. Hii inamaanishaje kwa mwananchi wa kawaida ambaye anahudhuria mkutano wa leo?
Sana sana unakumbuka tukiwa wakati wa msimu wa siasa, uwanga tunaambiwa tutakuja kujengewa mabarabara, tutajengewa mahospitali, tutajengewa shule. Hayo yote yashatendeka, lakini kama ulivyosema, tunataka sasa ambaye tuongee mambo ya uchumi ambaye itakuwa ina empower yule mkazi wa chini, yule mwananchi wa kawaida. Tunataka tuanze kuongea mambo ya guaranteed minimum return. Tunataka tuongee yule mtu ambaye ni mkulima akiuza kahawa yake, majani chai na maziwa yake atapata pesa ngapi na atapata muda gani? Maanake sasa unaangalia mkulima ameendelea kindidimia, mkulima anaendelea kuumia kwa sababu ile uchumi tunafanya kujenga barabara bila kuangalia soko ya mazao yake ya mkulima na sana sana hata bei ya mazao hatuangalii. Tunataka sasa tuanze kuongea mambo ya mazao yetu, tuongee mambo ya wakati mtu atalipwa na atalipwa na taratibu gani, kwa sababu mtu anaenda anauza kahawa anagoja miaka miwili, mwaka mmoja mpaka alipwe, na yeye bado anaendelea kutumia mbolea, anaendelea kulipa wafanyikazi, inakuwa mkaazi ama mkulima anaumia. Leo tunataka tuongee maneno ya kubadilisha hiyo ratiba, taratibu ya kufanya kazi, na tunataka tuambie serikali ile tutaunda eti tunataka mtu hapa chini awe ndiyo mwenye kusema, lakini sio kuambiwa. Ndiposa tunasema tunachukua ile approach ya bottom up, kutoka chini tukienda juu.
Na shukran sana. Labda nizungumze na raia kabla ya kuja kwako tafadhali. Wewe tueleze unaitwa nani na umekuja hapa kutoka sekta gani na matarajio yako ni gani katika kufikia wakati ambapo tunamaliza mkutano wa leo?
Okay, asante sana kwa majina. Mimi naitwa Timothy Kimani. Mimi ni mkaaji wa hapa Nyeri. Na pia mimi ni mpigaji biashara wa hapa Nyeri Town. Mimi ni mtu wa Mialilo Sacco na nimekuja hapa kusikiza ile mpango tunaambiwa ya kwamba biashara zetu Tutainuliwa kutoka pale chini tukienda juu. Sasa kwa hivyo tumeitwa, tumeona ni nafasi mzuri tukuje watuambie hiyo maneno yote wanasema wataanza, watafanya namna gani, na hata sisi tukue ni kama stakeholders, tukiwa hata sisi tumeanza kuonekana tu hata sisi ni watu katika nchi. Asante sana.
Naam, shukran sana ndugu kwa kuzungumza na sisi. Tukimalizia na wewe tu kwa kifupi sana, wewe ni mwaniaji wa kiti cha MCA, matarajio yako ni nini kufikia wakati ambapo utakuwa unatoka hapa kwenye huu mkutano wa leo?
Okay. Kwa majina mi naitwa Peter Muriuki kutoka Kiganjo Mathari Ward na nia kitu ya MCA huko, na naomba watu wa Kiganjo Mathari Ward wanipatie kula, na ninaenda nomination na ticket ya UDA. Na siku ya leo tumekuja ili tuambiane economic, bottom up economic ni nini. Ni kwa kifupi nasema Wanjiku huanga inakuanga gumu kufikia serikali pale juu, lakini hii muundo ya bottom up economic sasa ni kuanza chini, ili unaanza na Wanjiku. For example, what I believe in public participation. Kama Wanjiku huwezi kama for the time being unaona tunamwaga malam, lakini kwa hospitali hakuna dawa. So it's better tusikiza Wanjiku kwanza ili usimlete tuseme cattle dip na ana ng'ombe. I think unaelewa. Sasa ni vizuri Wanjiku aelewe hii tunasema leo, na ndio umeona tuko na sekta mingi za Nyeri, kuna slaughterhouse, kuna watu wa kinyozi, I think they are about that 35 sectors. Ili sasa hao ndio wataenda waambia, tuseme kuna coordinators wa wale wahuanga wanaongoza kinyozi, sasa wataenda waambia wenzao bottom up economic ni nini. Asante.
Shukran sana. Na Nick, umepata kusikia tu baadhi ya maoni kutoka kwa viongozi ambao wamefika hapa, vile vile kutoka kwa raia, na wanasema kwamba wanatarajia kufikia mwisho wa siku wao wamepata maoni kutoka kwa raia, waeleze haswa ni nini ambacho wao kama wananchi wangependa kizingatiwe wanapo chama cha UDA kitakapokuwa kikitengeneza manifesto yake. Na ni mkutano ambao unafaa kuhudhuriwa na washikadau kutoka sekta 31 ambazo zimetajwa hapa, na washikadau zaidi ya 2000 wanatarajiwa kuhudhuria mkutano huu wa leo, ambapo naibu wa rais atakuwa akiwahutubia baadaye leo. Nick.
Na asante sana Clement Masombo kutoka kaunti ya Nyeri. Na mtazamaji, wakati ambapo Kenya Kwanza ipo katika eneo hilo la Mlima Kenya, kumbuka kwamba Azimio la Umoja wako katika kaunti ya Migori wakiongozwa na kiongozi wa chama cha ODM Bwana Raila Odinga. Hivyo basi bila shaka ni taarifa ambayo tunazidi kuifuatilia. Kevin Ogutu atakuwa anaungana nasi muda si mrefu, ila kwa sasa mtazamaji, naomba nipate mapumziko mafupi tu, muda si mrefu nitakuwa narejea, usibanduke.